Watu kuwaitanisha watoto wao kwa majina ya watu ambao walikufa.
Yaani mtu alikufa, lakini tunamuita jina mtu mwingine.
Yes.
Si ni kama tumemfufua.
Ni kama huyu mtu tumemfufua to the grave.
So ukiita mtoto wako jina, mtoto wako umemzaa, umemuita jina ya mtu ambaye aliyekufa, hapa hata kama ni babu, ni kama umemwamusha.
Ni kama umemwamsha huyo babu. Wakati ambapo umemuitanisha mtoto wako na jina la mtu ambaye alikufa, ujue kwamba yule mtu, kile ambacho kilichomuua kiko na uwezekano ya kukuja kuua huyu mtoto. Before you name your child jina ya mtu aliyekufa, think twice. Kwa mfano, mtu alikuwa ni, pia unaweza ukainherit tabia,
Behavior.
Behavior ya mtu aliyekufa kwa sababu ya kuitanishwa na jina lake. Ukimuita mtoto kutokana na tukio, tukio. Ukimuita mtoto jina kutokana na tukio, hiyo tukio lazima atakuja kupitia.
Hey.
Because as your name is, so are you.
Hey.
As your name is, so are you.
We.
You cannot go beyond your name.
Tuendelee ama tusiendelee? Tuendelee.
Maroho ya yule aliyekufa wakitembea wanaangalia mahali ambapo yule ambaye anaitanishwa na jina ya aliyekufa.
So zinasema hapa ndio inafaa tuende.
Hapa ndio tunafaa kuenda.
Sababu huyo mtu ni
Kwa sababu huyo mtu ni wetu. Do you know that jina ya mtu ambaye umeitanishwa nayo can even affect your assignment?
What are you saying? Na mbona inakuanga tu, okay, umesikia hizi cases, eh? Unasikia mtoto amezaliwa. Amezaliwa tu ni kadogo. Lakini kanalia, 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 kanataka kapewe jina fulani. Inakuanga ni mtoto analia ama ni spirit imeingia kwa mtoto? Hi KG family, welcome back again. First, I want to say thank you, and I will never get out of saying thank you. Thank you so much for always creating time to watch our videos. Thank you for new and returning subscribers. I believe you have been learning from every video we upload here. Thank you so much. I salute you all. Remember, this is Spiritual Clinic, where we discuss spiritual things, or where we discuss the things of spirits. And today in our show, we have this amazing guest who is ready to share a lot with you. And I believe after watching this show, your life will never be the same again. But before I introduce him to you good people, kama uko pale nje na maybe umekuwa ukisumbuliwa na spirits ama umekuwa affected na spiritual ama spiritual things ama altars ama maybe kwenu mnasumbuliwa sana na vitu za spirits. Sister Mercy amekupea kitabu ambacho ndio suluhisho kwako. Why suluhisho? Wacha nipeane kidogo. Let me talk about her a little bit. She had a problem with her name. Alikuwa akifanya vitu haziendi, alikuwa anafanya mambo hayaendi, anaenda akirudi, anaenda akirudi, but one day akapata revelation kuwa her name ndio iko na problem. Then after that she changed her name. After changing her name, things turned from bad to good. Maybe wewe sio jina sasa. Maybe wewe ni something else. Maybe wewe ni vitu za hapo kwenu, maybe wewe ni vitu kama laana, maybe mambo mbaya, mambo iliongelewa, imehang pale kwa maisha yako.
This book has a lot. This book sasa inaongelea those things of spirits. Maybe ni vitu za kwenu, maybe ni curse, maybe umefungwa na maneno tu. Na unasikia kitabu yenyewe inasemaje? How to use divine intelligence to find and dwell in your purpose. Also, by the way, kitabu inaweza kusaidia namna ya kujua your purpose here on earth, kwa sababu unapata kama pia hujui your purpose pia utapata tu problem. But ukijua your purpose pia utapata life yako tu inaenda vizuri, mambo yako yataenda poa, kwa sababu wewe hukuumbwa tu ukuje tu ujaze dunia. Unasema si Mungu alisema tuzaane, jaza dunia kabisa. Sasa ukishazaana unakula tu ukiishi. No, kila mtu ako na kitu yake, and that's why by the way sisi tuko hapa, maana tulijua our purpose. Ndio maana mimi na mgeni wangu leo tuko hapa kukufunza wewe, kukuelimisha wewe. Maana ukijua your purpose, life yako itakuwa tu rahisi, hutang'ang'ana, utafanya hicho kitu ambacho Mungu amekupangia ukaweza kufanya kwa maisha yako. Usipoteze time, chukua hiki kitabu, kitakusaidia sana. Utajua your purpose, utafanya vitu according to your purpose, na utapata life yako itaenda tu nywee, itakuwa smooth, mambo haitakuwa hard vile yalivyo. Kitabu yenyewe unaweza ipata tu pale Nuria Bookshop, ama for more information call the number on the screen, na kitabu itakuja mpaka mahali ulipo, au sio watu wangu? Also, good people, I have good news. My Destiny Conference or the Restoration of Your Destiny Conference ambayo imeandaliwa na Apostle Lee Muriithi. Unamjua? Huyo mnamjua, amekuwa hapa, mtu amewafunza mambo mengi, wengine wenu mmeenda kwake kwa hiyo kanisa ambayo itakuwa inafanyika pale kanisani mwao, The Voice of God International Church, ambayo iko located along Ruiru Bypass and Ruai Bypass pale Afro Sayari Hotel opposite, ambayo itakuwa inafanyikia pale. And also by the way, huu mkutano wanasema pia unaweza enda ulale kule, yaani uorganiziwe mahali pa kulala. So mahali pa kulala hapana shida kwa hizo siku 3, maana mkutano yenyewe itakuwa inaanza from July 31st to 2nd August, ambayo itakuwa inafanyika from 2 p.m., 3 p.m., 4 p.m. and 7 p.m. to 7 p.m. daily. For more information, visit Apostle Lee Muriithi pale Facebook or at Apostle Lee Muriithi pale TikTok ama at Apostle Lee Muriithi pale YouTube. You never know. Maybe hii itakuwa your turning point. Watu wangu, usiseme hukujua ama hukuambiwa, ushaambiwa. Kosa uchekwe. Now let me introduce my guest ambaye ako ready kushare a lot with you. Kama hujasubscribe, fanya hivyo and make sure you share our videos to other people wakaweze kujua what we are doing. Apostle.
Yes, sir.
How are you, sir?
I'm good, sir.
Karibu sana.
Thank you.
Leo umetudungia kasuti.
Tunashukuru Mungu.
Mungu ni mwema, eh?
Mungu ni mwema.
Ukoje lakini?
Mungu amenilinda, niko salama.
Habari ya Kisumu?
Niko mzima, Kisumu uko sawa. Nimekuwa pia Busia, nashukuru Mungu.
Yes.
Wako sawa.
Umetuletea fish?
Fish iko. Fish iko. Hiyo.
Lakini sijaiona. Usidanganye. Fish umetuletea?
Fish iko. Fish iko. Hiyo lazima tubebe. Yes, yes.
Karibu sana kwa show.
Nashukuru sana.
Nimefurahia kuja kwako.
Amen.
Imekuwa muda.
Imekuwa muda. Imekuwa muda.
Shida iko wapi? Mbona hukuje kututembelea?
Unajua pia nimekuja kurealize ya kwamba kuna wakati ambapo maybe Mungu anataka kwamba Kenya pia waguze Uganda, waguze Zambia, waguze Tanzania. Ili kwamba na pia hizo nchi zijue kwamba Kenya kunao pia watumishi wa Mungu.
Okay.
Najaribu kusema kwamba nimekuwa nikitoka, nikirudi, nikitoka, nikirudi.
Yes.
Na Mungu ni mwema.
Okay.
Amen.
So before tuende, maana before tuendelee na chenye tunataka kuongea leo, najua you have a lot ungependa kushare na sisi.
Yes. Yes.
By the way, ye ni former witch. By the way, wale watu wanasema, "Oh, KG, nilicall mtu fulani, akanicon pesa na prayers, sijui nini nini, akazima simu, hachukui simu zangu." Hey guys, mi huwa nawaambia, before you call any man of God, sorry, any man of God or any person aleta hapa, omba Mungu akusaidie, akuelekeze. Usije ukasema nilimtoa kwa KG. KG ni media platform.
Where we bring people ambao wanakufunza. Maana hata mimi niko na friend ambaye amewahi saidiwa na mwizi. Imagine mwizi akamsaidia. So Mungu pia anaweza tumia tu mtu mbaya kukuelimisha ama kukufunza, akufunze ukae ukiwa chonjo, usiingie kwa mambo mabaya. So hapa ni mafunzo. Ikifika ni kupiga simu, count me out. Siko hapo. Wewe na yeye ni biashara zenu mnamalizia huko. Hapa nataka tu uelimike. Ndio usije ukajipata mahali pabaya ama usije ukawa affected na spiritual things ama na vitu zingine zenye unasikianga watu wanasema. Apostle, Najua leo tunaongelea vitu nyingi sana.
Asante sana. Yes.
But before we dive in, si useme tu majina.
Yes.
Then utatuambia, then tuanze.
Nashukuru sana. Kwa majina mi naitwa Apostle Samuel Akama. Na pia kuna wale ambao wananiita Prophet Samuel Akama. Nimeokoka, ninampenda Kristo Yesu. Na mimi pia kidogo nitajitetea kwa kusema ya kwamba na wewe ambaye unapiga simu, kuna wale ambao wanapiga simu kujaribu.
Okay.
Muda na kupigia simu na nakwambia, kama unaamini, kama unasema ukweli, wewe ni nabii.
Yes.
Niambie, nimevaa panti color gani?
Panti.
So,
eti panti color gani?
So,
nataka tu mwambie panti anavaa color gani?
Kuna mengi. Yaani, ili kwamba sasa aamini ya kwamba wewe ni nabii mtumishi wa Mungu, anakuuliza maswali kama hayo. Tell me the last time I had sex. So, mi naomba tu tafadhali ya kwamba kama unapiga simu, piga simu na naamini ya kwamba Mungu atakusaidia.
Yaani anakuuliza maswali kaa hiyo?
Hayo maswali tumeyapitia.
We, sio ni dangerous nimeyapitia.
sana. Mimi Na ukijaribu kucorrect hapo mnapitana hapo.
Okay.
Mambo inakuwa ingine. Kwa hivyo mimi naomba tu wale ambao mnapiga simu, mpige simu.
Tuombe.
Baba, kwa jina la Yesu, nakushukuru kwa yeyote ambaye amechukua muda wake kutazama KG Mtoto wa Mungu TV, kipindi ya Spiritual Clinic. Baba, ukawabariki. Hata mfalme, hata wasipopiga simu, lakini kwa sababu wametazama kipindi hii, Jehova, ukakutane na wao.
Yes.
Wape haja ya mioyo yao. Watendee mema, wabariki. Maana wanapotutazama, wanakutazama kwa sababu ni wewe ndiye wanayetaka. Pokea sifa na utukufu Bwana, unapofungua njia zao. Kwa jina la Yesu Kristo tunaomba.
Amen.
Amen. Mtoto wa Mungu, nitaanza kwa kusema hivi, that your name is not only registered in your ID ama identity card, or your name is not just registered in your birth certificate, but your name is permanently registered in your spirit.
yeah,
Ndio maana hakuna mtu ambaye jina lake litabadilisha kwa sababu alikufa. Bado leo hii nikienda kuonyeshwa kaburi ya babu yangu, nitaambiwa ya kwamba hii ni kaburi ya Laban ambaye alikuwa ni babu yangu. Yes.
So alikufa lakini jina iko.
Jina bado iko.
Yes.
Hakuna mtu ambaye jina lake linakuja kubadilika kwa sababu sasa amekuwa president. Hakuna mtu ambaye jina lake linakuja kubadilika eti kwa sababu sasa amesafiri katika nchi ingine. Na ndio maana tunapozungumzia majina, ni topic ambayo watu wanafaa walichukulie na uzito fulani, katika maisha.
yes,
Maana kuna watu ambao siku ya leo wanateseka, wanahangaika hawana amani katika ndoa zao. Kuna watu ambao leo hii hakuna chochote wanachofanya ambacho kinafaulu. Na shida ni kwa majina yao. In the book of 2 Samuel chapter number 25 and verse 25, tunamuona huyu mama anamwendea Daudi, anamwambia kwamba don't mind my husband. Kwa sababu you see there are some things that happens in our lives because of our names and because of the names that we were given. Yale majina ambayo tulipewa. Kuna mtu ambaye siku ya leo atakuambia kwamba mimi siwezi nikakaa kwa ndoa, mimi siwezi nikakaa na mke, mimi siwezi nikafanikiwa. Na kumbe huyu mtu sababu ni jina lake. Kwa hivyo kuwaitanisha watu, watoto kwa majina ya watu waliokufa iko na effect ya zake. Na hapo ndio nitataka ya kwamba tukaweze kupitia, tukaweze kuangalia shida ambazo zinatokana na watu kuwaitanisha watoto wao kwa majina ya watu ambao walikufa.
Yaani mtu alikufa, lakini tunamuita jina mtu mwingine.
Yes.
Si ni kama tumemfufua.
Ni kama huyu mtu tumemfufua kwa sababu kama huyu mtu kuna vile ambavyo alikuwa katika familia. Wakati ambapo unashinda ukiita jina lake, number one thing, there will be an attack. Kwa nini? Kwa sababu ni kana kwamba, kwa sababu I've said that your name is in your spirit. Kwa hivyo unapoitanisha kila mtoto saa zote na hii jina na hii jina, is like, kwa sababu hii jina ame inherit Kwa mtu aliyekufa.
kwa mtu aliyekufa. Yes.
In the other words, what people don't know is that it is like you are disturbing the dead.
Oh, ambaye amelala.
Unasumbua the dead.
Yes.
So there is a possibility of yule anayesumbuliwa. You remember the issue of Saul.
Yes.
Alipomwendea Samueli akamwambia kwamba akaweze okay, alienda kwa nabii, akamwambia ya kwamba nabii, naomba uniitie. Uniitie nani? Samueli.
Yes.
And that day the Bible says ya kwamba the dead ambaye alikuwa Samueli alimwambia kwamba kwa sababu umenisumbua, leo utakaa na mimi mahali niko. Mtu amekufa ako wapi?
Si ako kaburini.
Yes. In the other words, huyo mtu ambaye unamsumbua ako na uwezo because ni roho na wewe uko physical. You cannot fight him. Ako na uwezo ya kukuita to the grave.
So ukiita mtoto wako jina, mtoto wako umemzaa, umemuita jina ya mtu ambaye aliyekufa hapa, hata kama ni babu, ni kama umemwamsha.
Yes. Ni kama umemwamsha huyo babu.
Ama ni kama pia uko na yeye pale.
Huyo babu, acha nikwambie, there are people who are suffering.
Yes.
There are people who are suffering. So number one, kuna uwezekano ya kwamba maisha ya mtu ambaye ya mtoto ambaye aliitanishwa na jina la mwenye alikufa, anaweza maisha yake ikawa short.
Oh.
Yes. Hiyo ni jambo la kwanza.
Yes.
Jambo la pili, wakati ambapo umemuitanisha mtoto wako na jina la mtu ambaye alikufa, ujue kwamba yule mtu, kile ambacho kilichomuua kiko na uwezekano ya kukuja kuua huyu mtoto.
Yes.
For example, alikufa barabarani. Okay, alikufa na accident.
Yes.
Ama ni mtu ambaye alikuwa tu mahali akaanguka na akakufa.
Ama akapoisoniwa.
Yes. There is a possibility of the same death that killed ule mtu ambaye Umename huyu mtu.
umename.
There is that possibility.
Chenye iliua ule ndio itamuua tena.
Ndio itakuja kumuua huyu.
Kwa sababu ako na jina ya yule.
Yes. I want people to do this research. Nenda uangalie watu ambao walikuwa na asthma mbaya na wakakufa from asthma. Watoto ambao waliitanishwa na majina yao. Hao watoto, they are going through the same same problem. So ukiitanisha mtu ambaye amekufa, ukiitanisha mtoto wako na jina ya mtu ambaye amekufa, one of the things that this mwenye huyu mtoto wako anaweza ka inherit from that person ni magonjwa. Magonjwa. Ndio maana utasikia kwamba fulani alikufa na ugonjwa fulani.
But wengine wanasema ni just a name.
No. This thing is spiritual.
Tulimuita tu jina yake.
This thing is spiritual. And you know, people who don't understand spiritual things, that is how they will always argue.
Sema huyu alikufa, hii ni jina tu tulimuita tumkumbukange.
Sio jina tu. Sio jina tu. Kama ingekuwa tu ni jina tu, ni kwa nini bado unapata kwamba watu wanaenda kwa makumbusho? Kwa nini? Me, I've heard huko ushago ya kwamba shosho alisema ya okay, huyu shosho alishakufa. Lakini unasikia kwamba alitumana ndoto ya kwamba watu warudi kwa kukunywa chai. Wanaitanga makumbusho.
Makumbusho.
Yes, eh? If this person is dead, how comes anaweza akacommunicate na the living ili kwamba makumbusho ifanywe? And even some of them wanawekanga ultimatum ya kwamba if kama haitafanyika within these 3 months, kutakuja kukufa mtu kwa familia, na inatendeka. Na wewe you are saying kwamba ni jina tu. Ni jina tu. If you are saying ni jina tu, ni kwa nini hata ardhi ya kwenu ikiwa na kesi utaambiwa ulete mahali ambapo aliyekufa alisign, ilikuwa ni ya nani?
ni jina tu, Oh.
Yes. So usichukue tu.
Alisign wapi?
Alisign wapi?
Omondi alisign wapi?
Na acha nikwambie what people don't know.
Sasa unasema ulete penye alisign na sio mtu.
Yes, yes, he is already dead.
alikufa lakini penye alisign Wow.
Haya, acha nikwambie kitu. Ni kwa nini unapata ya kwamba the will ya mtu, ile will ya kwamba hii ardhi ni ya fulani, nataka nizikwe after within 72 hours.
Hours.
Kwa nini wakati ambapo amekufa ndio hiyo kile alichosema
mnatimiza?
Inatimizwa? Ndio maana inasema ya kwamba the will of a person becomes more powerful after he's dead. Wakati ambapo mtu amekufa.
Sio kama ako alive.
Wakati ambapo sasa mtu sasa hayuko, ndio now the will inakuja kukua more powerful than when this person was alive.
So this will ingetumika tu only kama amekufa.
Yes, it is just when now this person is dead is when this person, in fact, even Jesus Christ became more powerful when now He died.
he died.
Wow. Because when Jesus Christ was still alive, ilikuwa ili kwamba akamponye mtu Nairobi, Kayole, lazima awe hapo. But now after he died, saizi he is everywhere. I can preach here, mtu aponywe. Someone can preach in the US at the same time, Mtu apone.
mtu apone.
Yes. So now, we ume
So there's a lot of secret after mtu amekufa.
There's a lot You know, mtoto wa Mungu. There are people that have been, they always want to take me to Hague in the name of kwa nini mimi naongeleanga tu nini yangu, even wenye walikuwa wananijua.
Like hata mtoto wa Okelo amewahi nipigia kaniambia, "Hey, unamuongea babangu hivi."
Amewahi kukupigia?
Eh, huyo mzee mahali yako.
Atakuhukumu.
So there are some people who think that I am not a preacher, that I am not a teacher.
Bado wewe ni mganga.
Some of them see as I'm still a mganga, or the only thing that I know is about uganga Na uchawi.
Uganga. Unajificha tu hapa kwa Mungu hapa.
Yes. But now when we now go to such topics, I'm asking you that is there, that watch hii kipindi. And then we have a problem na some of us, mtoto wa Mungu.
Yes. Tell us, sir.
Au anga tu ana watch tu kidogo, just ka portion. Alafu anasema kwamba huyu hakusema hivi. Nakuomba, if you are watching such topics, Sikiza yote.
sikiza yote.
So that when you come to argue, uko na enough material ya kuargue. So you can inherit magonjwa from a dead person kwa sababu umeitanishwa na jina lake.
So haya magonjwa yatakuja kwa sababu ya hiyo jina.
Kwa sababu ya jina ya mtu aliyekufa. Hiyo jina, kuna uwezo ya wewe kuinherit it from the person, because the person is the spirit. So listen to me. Before you name your child jina ya mtu aliyekufa, think twice. Kwa mfano, mtu alikuwa ni, pia unaweza ukainherit tabia,
behavior.
Behavior ya mtu aliyekufa kwa sababu ya kuitanishwa na jina lake. Ama niseme hivi, mtoto wako anaweza akainherit tabia ya mtu ambaye alikufa, lakini wewe ukamuitanisha huyo mtoto wako na jina lake. Kwa mfano, huyu mtoto alikuwa ni mwizi.
Ama mfuta boza.
Ama mfuta boza.
Wanaitanga kimoshi.
Yes, jambazi. So huyu mtu kama alikuwa ni jambazi, akauliwa pale. Alafu wewe umemuitanisha mtoto na jina lake. Spirit ya huyo mtu, maana lazima kuwe na sababu ni kwa nini unamuitanisha mtoto wako na hiyo jina.
But pia chenye hujatuambia, Apostle, ni kuwa hizi vitu zitamuaffect akiwa mtoto mdogo ama akigrow ama ni age ni...
What happens, hizi vitu zitaanza kumanifest katika maisha yake depending na age. Kuna wakati ambapo inapofika, utaanza kuona kwamba kile ambacho kilikuwa kwa yule aliyeitanishwa na jina lake linaanza kumanifest kwake. Na mara nyingi huanza kumanifest at a very tender age ya 12 years, 10 years, 15 years.
15.
So, because many a times we are not sensitive in the spirit, hatuwezi. A dead person. Kwani hujawahi sikia mtu msichana akiambiwa ya kwamba wewe unafunga tu kitambaa kama vile ambavyo shosho wako Alikuwa anafunga kitambaa?
alikuwa anafunga.
Na huyu mwenye anaambiwa hakuwahi ona shosho wake.
Hakuwahi ona akifunga.
Hakuwahi muona hata. Shosho died before huyu mtu Huyu azaliwe.
azaliwe.
Lakini anakuja kuambiwa, hata kuongea kwako Unaongea kama shosho.
unaongea kama shosho yako.
Kwa sababu alipoitanishwa na jina ya shosho, tabia ya shosho iliweza kuja ndani yake.
Ilitoka kwa kaburi, ikahama ikakuja kwa mtu.
Ikahama ikakuja kwake. So it is just a matter of time before the full shosho amanifest Kwake.
kwake. Hiyo ni powerful.
People need to know the power of names. Tabia Nyingi ambazo unaona kwamba watu wanafanya ni tabia za kukua inherited
kutokana na wale watu.
Kutokana na wale watu. Hiyo tu ni kumwita jina. Then another thing, pia wakati ambapo ukisikia mama anamuitanisha mtoto, and in fact in most of these societies, kwa miaka wamama mnisamee, this is just a lesson. Kule nyuma women were not allowed kuwaitanisha watoto wao na majina. Ni wazee walikuwa wanaruhusiwa kuwapatia watoto majina. Do you know why? Ya kwamba a woman anaweza akaitanisha chochote na jina yoyote depending on emotions. Yes. Depending, they give names kulingana na Emotions, vile ambavyo ako.
emotions.
Ndio utasikia kwa Biblia ya kwamba huyu mtoto nilimuita jina fulani kwa sababu nilimzaa katika uchungu.
Oh.
Yes.
Bila hata kufikiria.
Bila hata kufikiria. So unasikia kwamba nilimuita fulani kwa sababu ya
uchungu.
Kile ambacho nilikuwa napitia. Then kwa mfano ukimuita mtoto kutokana na tukio. Tukio. Ukimuita mtoto jina kutokana na tukio, hiyo tukio lazima atakuja kupitia.
Hey.
Kwa mfano,
Pole.
Atakuja kupitia.
Lazima apitie.
Lazima aje apitie.
Maana jina itaclaim.
Mtu, mama ama for example tu mama unamuitanisha mtoto na jina fulani in the name of hii jina nimemuita nayo inanikumbusha vile nilivyokataliwa. Yes.
By the way.
Inanikumbushanga tu vile ambavyo nilivyokataliwa. Hiyo ni tukio. Kukataliwa ni tukio.
Ni tukio.
So huyu mtoto in his life or in her life lazima akaweze kufika mahali ambapo lazima apitie kukataliwa.
We, kwa sababu ya jina.
Kwa sababu ya jina.
Jina ndio ina claim sasa.
Jina ndio ina claim. Job in the Bible. Ukienda kwa Biblia ya Kigreek, the word Job inamaanisha desert. Yes. And when we are talking about desert, tunaongelea ugumu.
Oh, hardship.
Hardship. Ilibidi kwamba as much as Job was the richest in the East, eh? Ilibidi kwamba akuje apitie ugumu katika maisha.
kwanza Kwa sababu ya hiyo jina yake.
Because as your name is, so are you.
Hey.
As your name is, so are you. You cannot go beyond your name.
Tuendelee ama tusiendelee? Tuendelee. Hii ni powerful sana, by the way.
You cannot go beyond your name.
Really?
Hauwezi.
Okay.
We used to have someone. Okay, when I talk of tukio, before nitoke hapo kwa tukio. Kuna mzee ambaye alikuwa na rafiki yake. Na huyu rafiki yake alikuwa na wanawake tano.
Wow.
Na huyu rafiki yake alikuwa ni mtu ambaye hakuna mke wake yeyote angemjibu. Na alikuwa hata ametengeneza mkwajo ingine yenye mwanamke yeyote kwa hawa watano wakimkosea, anawapiga nayo. Na alikuwa na style moja ya kuwapiga. Anakustua, ukikimbia, anarusha ile mkwajo. Na he knew how to time. Inakupiga huku Na huku.
na huku.
So all these wives were walking like this kwa sababu ya kupigwa huku na huku na ile mkwajo. So that mzee alikuja akafa.
Alipokufa naye huyu rafiki yake akaweza kupata mtoto. Alipopata mtoto akamuitanisha na jina ya ule mzee, akisema ya kwamba mimi nataka mtoto wangu asikuje kuchezewa na mke.
Oh, nakuelewa. Nakufuata.
Yes. Akuje kuchezewa Na mke.
na mke.
Huyo kijana yake alipokuwa akawa mkubwa na akaoa, akaanza tu kujikuta kila wakati anampiga mke wake.
Okay.
Kila wakati anampiga mke wake. Na hata yeye akiulizwa ni kwa nini anashinda akimpiga mke wake, haelewi.
Okay.
Kumbe the problem was who? The father.
Yes.
Ambaye alimuitanisha Na yule mzee akisema ndani ya moyo wake ya kwamba ninamuitanisha na hili jina ili kwamba asije akachezewa na mke.
na yule mzee. So hiyo mkwaju ikaanza kufanya kazi.
Ikaanza sasa kufanya kazi. Kwa hivyo there are some people, there are men, there are women who are doing some things ambazo hawaelewi.
Shida ilitokea wapi?
Shida Ilitokea wapi?
Yes.
Why is it that my husband hawezi akaona skirt mara ngapi? Mara mbili. Impite mara mbili.
Sure.
Ikimpita ya kwanza, ya pili,
Inakuwa shida.
Lazima atupe Kamstari.
Kamstari.
Kwa nini? Kumbe huyu mwanaume aliitanishwa na jina ya mtu ambaye alikuwa womanizer.
What?
Spirit. So kwanza tunapopana tukio. Jambo la pili ni character. Character ya huyu mtu. Tulisema kwamba tukio, for example, wakati ambapo uliweza kujifungua mtoto, ulijifungua mtoto ukiwa unalala njaa. Kwa hivyo ukampea jina ambayo inahusiana na kulala njaa. Sasa unapata kwamba huyu mtoto tabia zake, huyu mtoto alikuwa mwenye aliitanishwa na jina yake alikuwa mwizi. Kuna uwezekano huyu mtoto at a certain age akaanza kukua mwizi.
Na sio kupenda kwake.
Na sio kupenda kwake.
Hata ukamuuliza baba.
ni Roho ya yule ambaye umemuitanisha kwa sababu na jina lake, kwa sababu wakati ambapo uliitanisha mtoto wako na jina hilo, ulipeana a leeway ya the spirit of that dead person kukuja kumuingia mtoto wako. Ulipeana leeway. Kwa sababu ili kwamba ufikie kumuita mtoto wako fulani, ina maana ya kwamba tayari umempenda huyo mtu hata kama uko unampenda. Lakini sasa in the realm of the spirit, because kuzaa sio rahisi baba.
Ah, sio rahisi.
Kulea, yani kuzaa sio rahisi.
Sio rahisi.
So sasa wewe hapo umejifungua ukamuitanisha, that one alone, hata mapepo yako na legal right ya kusema ya kwamba so unaona amempenda fulani. So maspirit za huyu mtu Zitakuja ziingie wapi?
Zitakuja.
Kwa mfano leo hii iwe kwamba Harambee Stars inacheza na maybe hata Uganda ama timu ingine, ukiingia kwa uwanja utaangalia mahala ambapo kuna bandera ya Harambee Stars. Kama wewe ni mashabiki wa Harambee Stars, na utaangalia mahala ambapo ile timu ingine iko.
Iko.
Iko. So maroho ya yule aliyekufa wakitembea wanaangalia mahali ambapo yule ambaye anaitanishwa na jina ya aliyekufa.
So zinasema hapa ndio inafaa tuende.
Hapa ndio tunafaa kuenda.
Sababu huyo mtu ni
Kwa sababu huyo mtu ni wetu. The name is now like a flag.
To show that this is the right destination. Zinakuja kuishi hapo kwako. Another thing ambayo watu wanafaa kujua kwamba you will inherit the failures of that person.
What? Really?
Yes. If this person in his life alikuwa ni mtu wa kufail, lazima utakuta kwamba, na ndio maana nimekuja kuwaambia, I've had some names like in some of these schools, wakati wa mtihani watoto wanakataanga kuambiana jina la pili. Inakuanga ni vita. Kwa sababu I remember when we were in school, kuna kijana alikuwa anaitwa Onono.
Onono.
Which translates in English nothing.
Onono.
Yes, someone that can amount to nothing.
What?
So huyu jamaa,
Unajua nimeingia mpaka Google nianza kusearch. Onono.
Onono. Ama you can just write no no.
Oh.
Yes. Hiyo O is now to mean To mean that Akona nini?
No, meaning. No, meaning.
Ni jina ya mtu sasa imewekwa kwamba ikuje ikue jina ya mtu. So no. So this person alikuanga tu kukukiwa na mpira. Ukiona tu amewekwa ndani, ameingizwa ndani, jua ya kwamba mtashindwa.
Okay. Oh, lazima mshindwe.
Lazima mshindwe. Because of his name. So brothers and sisters, we have to be very careful. Wakati unamuitanisha jina mtoto wako, unamuitanisha jina ya mtu, sababu ya wewe kumuita hiyo jina lazima ikuje kutimia. Kwa sababu pia kuna watu ambao walikuwa wanapeana jina based on where they are, mahala ambapo wako, ama ni wakati gani. And then they take it just simple kwa sababu nimemuitanisha njaa, kwa sababu kulikuwa na njaa. You know, Kenyans are very funny. Kenyans are very funny.
Kwa nini unaita funny?
We are very funny.
Kwa nini?
I've gone to walokole houses, watu ambao wameokoka, waokovu. Na unasema mtoto wake anaitwa Osama.
Osama.
Yes.
Mtu anapea mtoto wake jina Osama.
Tuko na wao. Hata
Sio atakuwa Osama bin Laden.
Hata Aturu wako.
Yeah?
Hata Atur Magarian wako kwa hizi manyumba.
Osama bin Laden.
Yes. So unapata kwamba yeye atakwambia ya kwamba mimi nilimuitanisha Osama maana nilimzaa wakati wa Osama. But unasahau roho ya Osama. Huyu mtoto atakuja kuanza tu kumisbehave kama huyo.
Kabisa.
I have a very good example.
Okay. Lakini Osama sio kuwa Mwafrika.
Haijalishi.
Si jina ni ya mbali sana.
Haijalishi. Haijalishi ni wa wapi. In the realm of the spirit, there is no distance barrier. Hiyo ndio maana
Umepata ukweli.
Hiyo ndio maana when I was where I was, nilipokuwa mahali nilikuwa huko, I'm now born again, please. Pale wenye mnanipigianga.
Sititiza hapo.
Do you know there are people that have been calling me ya kwamba niwapeleke huko nilikuwa Kwa uganga.
Kwa uganga. Wacha.
Wako. Lakini ninawapenda na Mungu anawapenda.
Wanataka kuwa connect.
Zaidi ya huko. Hiyo connection nitakuconnect kwa anayeweza yote ambaye ni Mungu wa miungu.
Ni Mungu.
Yes.
Okay.
You know, where I was, one day I was teaching about altars. Na nikawaambia kwamba an altar is a place where spirits land and spirits take off. Kwa hivyo Wakati ambapo unaita mtoto Osama, ile roho ya Osama itakuja hapa. And because na kwa sababu pia shetani sio mjinga, it will take some time. Itachukua muda, all is well, mambo iko sawa. Lakini kuna mahala tu ambapo huyu mtoto hata kwa kutopenda kwake atajikuta ameingia maybe kwa ujambazi.
Bila kujua.
Bila kujua.
So hiyo spirit inafika pale namwambia now inafaa ufanye hii.
Yes. Now unafaa Yes.
Kwa hivi ndio tulikuwa tunafanya.
So hiyo spirit inaanza kumcontrol hivyo.
Okay.
Acha nikuambie.
Yes.
Have you not seen even in the villages ng'ombe ambayo imeitanishwa na jina ya mwanasiasa fulani?
Kuna ng'ombe zinaitwa hizo majina?
Ai. Huko kwetu.
Kuna ya Raila huko kwenu?
Ai. Ziko.
Usianze, usifanye tucheke.
Na
Ati ng'ombe imeitwa na mwanasiasa. Unasikia ng'ombe inaitwa Raila.
mingi.
Alafu unasikia ikifika sasa siku ya Tuesday inasumbua.
Raila. Raila. Yes. Hata unasikia hata akiwekwa kwa nini na wenzake kulima, is very strong, anapita hawa watu anawavuta. Yani is bad and good at the same time.
Wow.
I know
Hey. We.
kuna punda huko kwetu imeitanishwa hivyo. Hiyo punda.
Inaitwaje?
Inaitwa Raila. Hata hiyo punda.
Punda inaitwa Raila.
Yes, hiyo punda inajuanga inafaa kuenda baharini kuleta maji mara ngapi?
Wewe. Tatu.
Mara tatu.
Wacha.
Ikimalizia ya tatu,
Wacha.
hautaipeleka tena hata uwe na nini.
Oh, inajua tu ni mara.
Inajua right yake. Inajuanga ni mara tatu.
Na ni hivyo.
Ukijaribu ya nne, the only thing that can happen ni kwamba mitungi zitapasuka.
Wow.
The good thing that can happen ni kwamba mitungi ifanye nini? Ipasuke.
Okay.
But the bad that can happen kwamba unaweza ukakula mateke. Ikimaliza tu hivi inaenda. Jaribu kuizuia uende nayo. So imagine kama spirit ya mtu inaweza ikamanifest kwa mnyama.
What about a person?
What of a person ambaye anatembea na miguu miwili kama huyo aliyekufa? People are suffering.
Imagine.
The failures of that person.
Wow.
Kama ulimuitanisha na mtu ambaye alikuwa anashindwa, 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 expect kushindwa kwa huyo mtoto katika maisha yake.
Wow.
Itakuja tu ifanyike.
Yeah.
Yes.
Yes.
Kwa sababu tabia ya huyu mtu. There is a story about a place in Migori.
Yes.
There is a clan inaitwa Katiga.
Ka?
Katiga.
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 Tiga was a person.
Oh.
Tiga was a person.
Okay.
Sasa huyu Tiga who was a person alipokufa, watu kutoka kwa ukoo yake, kwa clan, wanaitwa Katiga.
Yes.
Katiga means that place.
Oh. Okay.
Ka means the place. Then Tiga is now the name that was given kuhusu mahali hapo.
After the person died.
Yes, after the person died.
Okay.
So this person, huyu Tiga alikuwa anapenda nyama sana.
Yes.
Alikuwa anapenda nyama sana.
Yes.
Kiwango cha one time alichukua ng'ombe akachinja. Ng'ombe akachinja.
Yes.
Kwa sababu ya kupenda nyama.
Ndio akule mdogo mdogo.
Sio kukula. Alichukua hiyo ng'ombe na akadivide into pieces nyingi kabisa.
Ati sio kukula. Yes.
Akapatia wajukuu wake waende kwa shamba wapande. Vile ambavyo unaweza enda kwa shamba ukapanda mahindi.
Yes.
Ama mtama ukapanda panda. Aliambia watoto wake na wajukuu wake waende wafanye nini? Wapande nyama.
Nyama ya ng'ombe.
Nyama ya ng'ombe.
Wapande kwa shamba.
Believing, we don't know what entered him.
Hii ni wazimu.
Hatujui ni wazimu ama ni nini.
Ama alikuwa anavuta kimoshi.
We don't know.
Kimoshi.
We don't know.
Vijana wanasemanga kimoshi.
Sasa in the name of ikipandwa hivyo itamea ili kwamba aweze kupata nyama wengi mingi.
Huyo akili hakuwa na akili ilikuwa punguani.
Nyama mingi. Do you know, after doing that, wakati ambapo aliongojea nyama imei, akakufa. He just collapsed.
Haya.
Na akakufa out of shock, akikumbuka ng'ombe yake. Do you know that hiyo spirit ilikuja kuingia watu wa eneo hilo, hao watu until today, kama sio wokovu, if not salvation, but even them that are born again and have not been delivered, hata ukimwalika kwako, ukampikia nyama, ukijaribu kuomba maombi refu before food, utaona machozi inatoka.
Wacha.
Machozi inatoka. Wanapenda nyama kiasi cha yule, hata zaidi ya yule. Inawa affect.
Wa?
Inawa affect.
Wa?
And that is why I want to ask you, what is your name?
Yes. By the way, what is your name?
What is your name?
Ama labda unapendanga nyama sana, unashindwa mbona napenda nyama hivi? Kumbe umetoka katika.
What is your name? Na usiniambie your first name, niambie your second name. Maana yake iko na kila jina ina maana yake.
Hiyo ya mwisho hiyo.
Hiyo jina, Your surname iko na maana yake.
Ya pili.
Kwa nini na jambo la pili, kwa nini uliitanishwa na hiyo jina? So there are people who are suffering.
Yes.
People that cannot go far. Maybe you are named after mtu ambaye hakuwahi kupata mtoto. Pia hiyo inaweza ikakuaffect.
Wacha.
The barrenness of that person. It can affect you. But do you know at the same time unaweza ukazaa, lakini unaweza ukazaa ama ukajifungua, ukawa na watoto, lakini ukaishi maisha ya kama mtu ambaye hana mtoto.
Oh, venye ule aliishi bila mtoto.
Yes, ule aliishi bila mtoto, lakini we umekuja umejifungua uko na watoto, lakini unaishi ni kama mtu ambaye hana mtoto. How? Kulingana na vile ambavyo watoto wako wanaishi na wewe. Uliwazaa, lakini hakuna mtu ambaye anaweza akakupigia simu akakuuliza, "Mami, umeamka aje?" Disemba inapofika, watoto wa wengine wanakuja kwa kijiji, kwa boma na everything, wewe hakuna wako. Until wewe mwenyewe unasema kwamba, "Hey, nilizaa, lakini hata sikai niko na mtoto, hata tu wa kunijulia hali, hata wa kunisupport, hata tu wa kunijulia hali, kunisalimia. Sasa ona, ninakaa ni kana kwamba I am barren." The reason is because uliitanishwa na jina ya mama ambaye alikuwa barren.
Yes.
Alikuwa barren.
Na sasa wewe umetuambia where ulikuwa. Ni jina yako ilikufanya uende kwa mganga, ujipata kwa mganga?
The person that I was named after, mtu ambaye niliitanishwa na jina yake, kazi yake, hey, thank you Holy Spirit. Kazi yake ilikuanga ni kwamba ng'ombe ikishachinjwa, ng'ombe ikishachinjwa, alikuwa anakuja anagawa ya kwamba hii inafaa kuliwa na wanaume. You know, in my place, kuna parts za kuliwa na wanawake na kuna parts za kuliwa na wanaume, na kuna parts, kwa mfano ulimi, inaliwanga na wazee.
na wanaume, Oh, ulimi.
Yes.
Ulimi ya ng'ombe huwa inakuliwa?
Yes. Hiyo ni ya wazee. Where I come from.
Okay.
Yes. So huyu jamaa in those days tayari alikuwa ameshajua ya kwamba yeye kukiwa kuna chinjwa anakuja anachinja na hawa watu. No wonder at one point when I was with Okelo, eh? No wonder nilipokuwa na Okelo, mi ndio nilikuwa mara nyingi napatiwa kondoo kuchinja na napatiwa nini kuchinja, kuku kuchinja.
Yes. Wewe ndio ulikuwa mchinjaji.
Yes. So acha nikwambie.
Kuna lugha kama hiyo, mchinjaji.
Eh? So as much as nilienda kwa uganga, but you see that thing ilianza ku manifest kwangu.
Ile ya kuchinja chinja.
Yes. Thank you, Holy Spirit. Do you know that jina ya mtu ambaye umeitanishwa nayo can even affect your assignment?
What are you saying? Repeat it again.
Wewe unasoma ili kwamba uje uwe mechanic. Na mtu ambaye uliitanishwa na jina lake, kazi yake ilikuwa ni kuchimba mgodi. Utakuwa na uzito katika kusomea umechanic wako. Wewe unataka kwamba ukaweze mtoto wako akuje akuwe lawyer. Mtoto wako akuje akuwe daktari. Lakini mtu ambaye umemuitanisha Alikuwa anachunga ng'ombe.
alikuwa mchungaji ng'ombe. Sasa atakuwaje daktari?
Sasa ile roho ya yule mtu na assignment ambayo yule mtu alikuwa nayo duniani itakuwa inamvuta aende huku.
Oh, so kama mtoto wako unataka akuwe doctor ama asomee akuwe pilot.
Yes.
Na ule mwingine alikuwa muuza makaa.
Yes.
So itabidi hiyo spirit ya kuuza makaa imuingie.
Pia itakuwa inamuaffect. You know, I have a friend of mine.
Sana, hii ni deep
I have a friend of mine ambaye alikuwanga anasukuma mkokoteni.
Yes.
Is a man of God.
Yeah.
Na alipoaga, wakati ambapo aliaga, mke wake alizaa mtoto.
Yes.
Akamuita jina ya ule jamaa. Do you know that huyu mtoto alipoanza shule, alikuwa anatokanga shule, yeye kila wakati akitoka shule unakutana akisaidia mtu wa mkokoteni kusukuma maji. Na ako na bag kwa mgongo. Na anasaidia.
Yes.
Hata akitembea na mama yake hivi, akiona mkokoteni anaenda kusukuma, anaacha mama yake.
Huwa.
So your name can affect your assignment on earth. Hiyo ndio sababu mimi I had to go deal with my name.
Okay.
Nilipogundua.
Okay.
Kuna watu ambao saizi wanafaa wakuwe Nairobi, wakifanya kitu ingine.
Yes. Yes.
Lakini kwa sababu ya majina ya watu ambao waliitanishwa nayo, haiwaruhusu. Another thing about names ambapo nataka watu wakaweze kujua ni kwamba wakati ambapo umemuitanisha mtoto wako na jina ya mtu ambaye aliyekufa, huyo mtoto anakuanga mtu ambaye ni wa kuchanganikiwa.
Okay.
Because within him kuna roho ya ule mtu.
Yes. Yes.
Inataka aishi vile ambavyo ule mtu alikuwa anaishi.
Yeah.
Na yeye pia kuna vile ambavyo anataka aishi. So is just someone that is living undecided life. Ako tu hapa katikati.
Like unapata mtu ameitwa jina ya mtu ambaye maybe kwao hawakuwa well up.
Yes.
Yes.
Maybe huyu mtu hakuwahi hata fika city, ama alifika city lakini hakufanikiwa. Na umemuita jina ya ule mtu.
Yes.
Lakini huyu sasa mwenye umemuita na yeye anang'ang'ana aende Amerika.
Yes.
Afanikiwe.
Anang'ang'ana aende Amerika.
So hata kama ataenda, bado hatafanikiwa kwa sababu ya the name of the
Yes. jina ya ule mtu.
We.
Unless you deal with your name. I know of a preacher.
Deal with your name.
I know of a preacher, a very good friend of mine until now.
Yes.
Yeye ni mhubiri mzuri. Lakini aliniambia aligundua ya kwamba aliitanishwa na jina ya mhubiri mwingine. Ambaye in all his life aliwahi tu nunua koti moja, one suit in his entire life, na alikuwa anajulikana kwa hiyo koti. Do you know that this friend of mine, before agundue, alikuanga tu na only one suit?
Wacha.
Hiyo tu ndio hata alikuwa akipita hivyo unajua tu ni fulani amepita.
Mtu wa suti moja. Jamaa wa suti
Ni fulani amepita. Lakini ni mhubiri, anahubiri kabisa. And this is why we do come here to give this knowledge. Because if you don't know, hakuna ugonjwa mbaya kama kutojua.
Aki imagine.
Hakuna.
Hiyo ni mbaya zaidi.
And that is why tunakuletea. Unaweza ukawa pale unasema ya kwamba kwani huyu mtoto wangu ananisumbua, huyu mtoto wangu ananisumbua. Lakini ukiangalia jina, there is a mama ambaye dada yake alipotea.
Kupotea aje?
Yani dada yake she just disappeared, hawajui aliendanga wapi. Na akaenda. Miaka nyingi zilienda. So yeye alipokuja kujifungua mtoto, mamake akamuadvise, akamwambia ya kwamba naona juu ilikuwa inahofiwa na maybe it is true because it is many, many years ago, ya kwamba ule alienda akafanya nini, akakufa. Inaaminika hivyo. So aliita mtoto wake jina ya ule dada yake mwenye alienda akapotea. Msichana alianza tu vizuri. By the time msichana amefika class 2, ile ambayo saizi tunaitanga grade 2, huyu msichana alianza kwamba anatoka anaenda shule, huyu mtoto ati anatoka anaenda shule na hafiki kwa shule. Akitoka unasikia amepotea, hajafika shule. Huyu mama anapigiwa anaulizwa, "Wapi mtoto wako?" Ati mtoto wangu alikuja shule. Akitafutwa ameingia kwa mahindi. Kumbe ile roho iliyokuwa kwa yule aliyepotea, dada yake, imekuja imeanza kumanifest kwa huyu mtoto, ambayo ni roho ya kupotea potea. Yaani at times angechukua mtoto anaenda naye soko, anashtuka tu mtoto amepotea.
Oh, ile roho.
Yeah.
Oh.
Hata kwa church, anaenda naye church, mtoto amepotea, hapatikani, anaanza kutafutwa tafutwa. That was his life.
But pia, Apostle, kuna watu tumesikia na huku kwenu tu. Huku. Acha tuseme tu huko.
Yeah, yes, huko kuna mambo.
Na huko ndio tunataka tuongelee. Sema tu.
Before I forget this, I know of someone in our village ambaye wakati alikuwa anajifungua na ikawa chief wa eneo hilo ameaga hiyo time. So wakati anajifungua, anasikia huko watu wanalia.
Manduru, manduru,
manduru, manduru. Anaulizia, "Ni nini imefanyika?" Ni chief ameenda.
Ametuacha.
And unajua huyu chief alikuwanga night runner.
Oh.
Night runner.
Yes.
Wanaitanga wanga.
Wanga.
Something like that in Swahili. So huyu mtoto ambaye alizaa akamuitanisha. Imagine kwa ukoo ya kina huyu mtoto hakukukuwa na night runner. Lakini siku zilipoenda, huyu mtoto akaanza kubehave kama night runner.
Oh, kwa sababu aliitwa jina la ule chief.
Kwa sababu aliitanishwa na jina ya yule aliyekuwa night runner. Before you give your child any name, chunguza sana ya kwamba huyu mtu ambaye ninamuitanisha na jina hii, because he's going to inherit kibaya na kizuri kutoka kwa yule. And you know, kibaya kutoka kwa mwingine inakuanga mingi. People are suffering because of the names that they were given. Jina yako inaweza ikafanya ukafungiwa. Why do I say that name is powerful? Leo hii mtu akikuja kwa ofisi yako kwamba anatafuta kazi na kuambie kwamba anaitwa Amin Dada, what comes in your mind?
Amin Dada.
Yes.
Unaona huyu ni jangili.
Huyu ni utamweka kwanza kando, umchunguze.
Amin Dada.
Amin Dada.
Unashindwa wa?
Huyu sasa huyu ni mgani huyu?
Unaona anaweza ni bomb.
If you want to know that name is powerful, kuna mahala ambapo utaingia na utaambiwa ya kwamba kwa hiyo kijiji watu wote wanakaa kama fulani aliyekufa.
Na mbona inakuanga tu, okay, umesikia hizi cases, eh? Unasikia mtoto amezaliwa. Amezaliwa tu pa ni kadogo. Lakini kanalia, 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 kanataka kapewe jina fulani. Inakuanga ni mtoto analia ama ni spirit imeingia kwa mtoto?
What people don't know is that the dead, kukiwa na a leeway, they will always want to come and live within the living, lakini sasa wanaishi kupitia kwa huyo. So what they will do ni kwamba hizo maroho zinakuja zinamuingia yule mtoto. So wakati ambapo amezaliwa. Hiyo wakati, alafu unasema kwamba anataka jina, anataka jina, anataka jina. Na anaweza akaitwa na jina ya fulani ikatae, ya fulani ikatae.
Ikatae.
Ikifika kwa hii, anakuja anafanya nini?
Ananyamaza.
Ananyamaza.
Na anacheka.
Ananyamaza na anacheka, ako sawa. My friend, nyinyi mnaona mko na mtoto na mko na spirit ya mtu ambaye aliyokufa inafanya kazi ndani ya huyo mtoto.
Wow.
And it will go. Lazima kwamba huyo mtoto atakuja kupitia yale ambayo. Another thing that matters that people need to know ni kwamba ni nani ambaye anakuja kuleta jina ya mtoto.
Oh, ni nani anakuja kuleta?
Yes, maana tunajua vizuri Yesu Kristo alipozaliwa, Angel Gabriel alileta nini?
Jina.
Jina. Akasema kwamba huyu ataitwa nani? Emmanuel.
Yes.
Eh? Nao wewe nani analeta jina? In our village, in our villages kuna majina ambayo huletwa na mashosho.
Oh.
Yes. Na wewe haujui the mind of this shosho. Ni kwa nini anataka uitanishe huyu mtoto na hiyo jina. Yes. Maybe huyo jamaa they were with him in a relationship.
Okay.
Yes.
Oh, yeah. Wewe, hii ni
So we unaletewa jina. Unaambiwa kwamba jina ni hii.
Yes.
Na haujui ni kwa nini huyo mtoto anapewa jina hiyo.
Yeah.
Some of these shosho utaletewa jina ambayo tayari kuna kitu imefanyiwa.
Yes.
Because there are some people who are like, au anaaminingi tu ya kwamba mtoto akienda Nairobi ama akienda ng'ambo atapotea. So they had people in the village ambao walikuwa wanasema kwamba mimi siwezi enda Nairobi, mimi siwezi panda ndege, mimi siwezi fanya hii. Sasa huyo mtu alikufa. Then they come with this name. The moment tu umemuitanisha na huyu mtoto wako na hiyo jina ya mtu ambaye hakuwahi, yani hakuwahi hata taka Kukuja Nairobi, kwenda na yani kwenda kwa town yoyote ama kwenda ng'ambo. The moment huyu mtoto atakuwa mkubwa na asafiri nje ya kijiji hiyo, akuje Nairobi, shida hapa na pale.
Zitamwandama.
Kwanza weather itamkataa kwa sababu ule alikuwa anasemanga hivi.
Eish.
Kwa hivyo there are people who will come, kuna watoto ambao watakuja kuachieve vitu ambavyo wengine, mipango mibaya, wenye wale waliishwa na majina zao walitamani kuachieve lakini hawaja achieve. People have to be very careful. I repeat again, be very careful with the name that you give to your child. Kama umemuitanisha na aliyekuwa kahaba, Acha nikuambie, acha nikuambie, kuna vitu ambavyo tu zitaanza kufanyika, sio kupenda kwake, sio kupenda kwake.
Ai, yes. Atatoka tu pia aende kwa street.
Atatoka tu na ajikute ako kwa street. Umewahi sikia mtu anasema ya kwamba mi I don't know even what happened to me. Sijui ilikuwa aje, yaani nilijikuta tu. Kumbe hapo kuna karoho ka mtu aliyekufa na ameitanishwa na jina yake, na huyo mtu sasa ana manifest kupitia yeye. So another thing that I want to tell us ya kwamba mtoto ambaye ameitanishwa na jina ya mtu aliyekufa, it is automatic, roho ya uoga itakuwa ina manifest ndani yake. Kuna watoto ambao hawawezi wakalala kwa bedroom zao. Another thing that people have to know, at one point yule ambaye ulichukua jina yake ukampea mtoto atakuwa anatembelea huyo mtoto.
Wacha. The dead person.
Yes, atakuwa anamtembelea.
Kumtembelea kivipi?
Especially at night.
Wa.
Atakuwa anamtembelea.
Na ndio nasikianga watoto zingine wanapiga manduru.
Kwa sababu sasa
Unashindwa, "Ai, huyu mtoto si alale tu peacefully."
Yes, atakuwa anamtembelea. Unajua, hata kwa watu ambao wako hai, ukisikia mtu ameitanishwa na jina yako, you will always want to go see him. Yani, unamuona, huyu mtoto unajua aliitanishwa na jina yangu, unafurahia.
Sana mimi.
The same same way, ukimuitanisha mtoto na jina ya mtu ambaye alikufa, yule aliyekufa atakuwa anamtembelea at one point.
So kumaanisha mtu yote ambaye ataita mtoto wake KG Mtoto wa Mungu, jina kama langu, kumaanisha lazima afanye kazi kama hii na atakuwa sometimes namtembelea usiku kumuonyesha, inafaa ufanye hii kazi.
Yeah, anamtembelea usiku, kumuonyesha nakaa. Unasikia tu ati huyu anaotanga na sijui na shosho, mimi naotanga na nini, mimi naotanga na nini. Anaota na wao kwa sababu hiyo jina imeipa yule aliyekufa wafu.
Nafasi
Nini, yani imempa nafasi, imempa legal ground.
ya kuja,
And then another thing, this is now the worst part of it. Umemuitanisha huyu mtoto na jina ya mtu aliyekufa, na ule mtu because kuna ka connection. Wakati hata mtoto anakosa, I saw it in my place, niliona mtu aliitanisha mtoto wake na jina ya mtu fulani aliyekufa, na every time alikwanga akimdiscipline huyu mtoto, lazima awe na shida.
Shida aje?
Lazima usikie anaumwa na mkono yote ile alimchapa nayo huyu mtoto. Nini, akaanza kujiuliza kwa nini huyu mtoto every time nikimchapa
Mkono inauma.
mkono inauma.
It can even end up to wewe kupoteza. There are people who say that every time nikimchapa huyu mtoto sipati kibarua. Nani, nani. Kwa sababu yule ambaye ulimuitanisha na jina lake, wakati ambapo unamchapa huyu, Unamchapa ule.
Unachapa yule. Ule mwenye aliyekufa.
So you are so
We.
It is very bad. So utapata kwamba ule anaweza akakufight in a way that you don't know kwamba ni yeye. Maybe unasikia unaumwa, mara umepoteza kazi, mara mambo yako haiendi vizuri. Ni kwa sababu unamchapa huyu, na wakati unamchapa For example, you named him after kuka wako.
hayuko peke yake.
So it is like unamchapa kuka. And that is why even in some families, utasikia baba anakasirika kwa sababu mama anamchapa mtoto, na huyu mtoto alimuitanisha jina ya baba yake. So hata huyu baba asipotaka, atajikuta anafanya kitu. Kumbe ni roho ya yule aliyeitanishwa na jina yake anamuingia huyo mzee.
Aya.
Alafu akishamuingia huyo mzee, huyu mzee anakuchapa. To an extent unajiulizaga ni kwa nini kwa hii mambo yote hatukosanangi. Sijawahi, the only time huwa ninachapwa ni sababu ya huyu mtoto.
Yes. Wakati anamguza.
Yes. Another thing that people have to know ni kwamba mtoto akiitanishwa na jina la mtu aliyekufa, huyu mtoto atataka kwamba aishi kama yule aliyefanya nini?
Aliyekufa.
Aliyekufa. Na the second thing pia, atataka kwamba kama sio kuishi kama yule aliyekufa, aishi better than yule aliyekufa. Two options. Akae kama huyu ama akuwe zaidi.
Yes.
Na kupitia kwa hiyo anaweza akafanya lolote kutaka akaweze kuishi kama yule, even if it is kuua.
Eish.
Anataka tu afanye aishi, so ako na pressure in life.
So mtu ashakuwa mkubwa, lakini anafanya vitu crazy.
Vitu crazy. Anataka kwamba aachieve kenye huyu aliachieve, ama afanye zaidi ya kenye huyu alifanya.
Yes.
And many times they will want to do it in a bad way. Yes, in a bad way. Anasema kwamba mimi hata kama ni kuua mtu, lazima nikae zaidi ya yule. Another thing is that when you name your child after a dead person without knowing, bila kujua, you can idolize huyo mtu.
Okay.
You can idolize him. When you go to him, kwa tu ka respect, unaona kwamba ni respect, daddy, unajua nilikuitanisha jina ya fulani, until utajikuta pasipo kujua, huyo mtoto anachukua nafasi hata ya Mungu.
Yes.
You come to value him than even nani? Mungu. You idolize him. So people have to be very careful when it comes to naming children after the dead.
Wow. Ai. Oh, nakwambia ni powerful. Apostle.
Yes.
Sababu ya muda. Watu unaonanga tu mkicomment. Watu wanasema KG, mnaongeanga, hamjaipeana solution, mnaongeanga na huyo mtu hajawatch video yote. Venye tu ulisema pale mwanzo. Mtu hawatch video yote, lakini anaandika, na sasa solution ni nini? Sasa mpeanange suluhisho. Je, unafikanga penye tunaongea about solutions kweli? Huwa hufiki. Sasa ndio hii tumefika. Solution.
Ama solutions ndio tusipate haya mambo yote, haya yote yasitokee ni nini?
Jambo la kwanza,
Ama watu wameitwa na hizo vitu zinawahappenia, wafanye nini?
Do you know there's something that people don't know? Mtu anasemanga kwamba mimi nikishaokoka kwisha. It is a lie. The Bible says in the book of Obadiah ya kwamba this is what the Bible says. On Mount Zion, on Mount Zion there will be deliverance. Inaanza na deliverance. Alafu inakuja there will be holiness. It means ya kwamba you cannot be holy if you are not delivered. And then the third one inasema kwamba and the house of Jacob shall possess. So possession inakuja pale. So what happens is that some of us, kama wewe una shuku kitu, inaweza kuwa hata ni you are that person that was named. Wewe hata sio mtoto wako, we mwenyewe uliitanishwa na jina ya mtu fulani na inakuaffect katika maisha yako. One of the things that people need to know, usiogope. If you have your parents, why don't you ask them? Why don't you require, daddy, mami, huyu mtu ambaye uliniita na jina lake Alikuwa mtu aina gani?
Ni nani?
Alikuwa anafanya nini? Kwa nini uliamua ukaniitanisha na jina lake? I remember my brother aliwahi oa one lady ambaye alikuwa anapiga mtoto wake sana, maanake alikuja na mtoto. Tulikuja kugundua kwamba alimuitanisha na hiyo jina ati imkumbushe ex wake, ile maisha aliishi na ex wake. So ilikuwa inamuaffect, hasira inampanda pasipo kujua, akiona ule mtoto anajikuta anapiga yule mtoto. So wewe kwanza unafaa ufanye uchunguzi ya kwamba kwa nini niliweza kuitanishwa na jina hii. That is one. Number two, ambacho unafaa kujua ni kwamba unafaa kuerase every error that is in your name. There are prayer points for that, which I may not be able to share here, but I am not the only man of God who comes to KG. And I'm not the only man of God that has these secrets. So you can get prayers, and one of the prayer points is that God erase every error. It is not because someone is asking how I can change my name. It is not necessarily physically changing your name, but unaweza uka erase. Uka erase, you go before the Lord na unamwambia Mungu kwamba chochote kibaya kinanitendekea kwa sababu ya jina niliyoitwa nayo, I erase it, ninaivuta, ninaifanya. And you can do it by prayer and fasting and all that. And then pia ukishakuwa na hiyo siri, ukishajua kwamba huyu mtu alikuwa ni mtu aina hii, na sasa unaanza kucount, huyu mtu aliishi hivi, hiyo nakataa, hii nakataa, hii nakubaliana nayo, hii nakataa, in prayers. Hiyo unaifanya kwa maombi. Then you get a man of God ambaye ameokoka, ameitwa, who must not necessarily be me. You have your men of God there in the village and whatever, if they have, but you need a man of God who has that revelation. Hiyo pia unafanya nini? Unavuta. And then mambo yako itakuwa sawa. Na pia wewe mwenye hujajifungua mtoto, kuanzia sasa umejua.
Yes, amejua.
Na kwa sababu umejua, don't do that mistake. Our fathers, our mothers, our grandparents, they did that bila kujua. Lakini sasa wewe umeshajua ukweli. Kwa sababu sasa vile ambavyo umejua ukweli, ukweli, you shall know the truth. And I always tell people, it is not just knowing the truth that sets you free, but it is the application of the truth ambayo umejua is what will set you free. Amen.
Ash.
Peana nambari kwa ule mtu anataka kukufikia.
Kwa ule mtu ambaye anataka kunifikia, namba yangu ni 07 900 50 259 ama 0722 72 78 67 kwa WhatsApp. Utanikuta pale. Na Mungu awabariki.
Okay.
Amen.
Ish. Thank you so much, Apostle.
Nashukuru sana.
Eish.
Nashukuru sana.
Sina la kusema. I think tumefika mwisho, siongezei anything. Kama unafikiri kuna kitu hatujaongea, comment pale, una feel aje, show imekuaje, imekubamba, imekubless, imechange anything in your life, na utabarikiwa sana. But subscribe, like and share to more people to watch. Maana remember, life is 100% spiritual. Ukishare kwa watu 100, mwingine ashare kwa 100, mwingine ashare kwa 100, mwingine ashare kwa 100, tutaokoa wengi. I salute you all. Thank you so much. Bye bye. See you next time. I love you.